Hivi watu wanapokuja, watu wajue Shabana tore bobe. Yes. Togenderere gocha. DJ, wewe unasileki kwa kazi, nataka wale wote njoo pole pole tu tusivunjike. DJ, wewe unaniangusha, DJ unaniangusha. DJ. Shabana ange yo. Ai, togenderere. Toebo. Aya. Tuendelee. Gusii oye! Shabana oye! Hebu nionyeshe mikono ya salamu ya Mheshimiwa Rais, nionyeshe mikono. Gusii mbuyamore. Mbuyamore naende. Aba mwesi mwachire iga rero taka. Nintwe abo omoerio korugana gavana Arati iga. Kero omonto agende kare buya mwatorokirie amasikani. Mwatorokirie amasikani. Na rero ngotiri tore eganto karia ake. Mwatorokirie amasikani amanene, torokia amasikani naende torokia amasikani, torokia amasikani. Yes. Ene era Gusii. Moroche William Ruto ga. Ai. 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 Itabidi yote. Aya, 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 aya. DJ, DJ weka mziki. Munataka rais asimame? Haya, tuseme hivi namna hii. Mheshimiwa Rais, wanataka wakuone hapa sasa hivi. Ndio huyo rais, ndio huyo rais, ndio huyo rais, ndio huyo rais. Ndio huyo rais. Wacha ashuke chini. Rais anashuka chini sasa. Rais anashuka chini sasa. Wengine wote tubaki hapa. Haya, rais anashuka chini. Rais. Twende, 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 twende. Ai, ai. Tuendelee, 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 tuendelee. Haya, tuchunge, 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 tuendelee. Haya. Wewe ngoja unasukuma bado.
Jambo. Abantu baminto mbuyamore. Mbuyamore naende. Mbuyamore mwenzi. We soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ati tunasema Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Mbona msiseme tore bobe vizuri bwana? Ati Shabana. Basi leo mimi nimefika hapa Kisii na tumekuja hapa kwa mwaliko wa gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati na ndugu yangu Zaheer Jhanda na ndugu yangu Osoro na ndugu yangu Alfred Nyakundi na ndugu yangu Alpha Miruka na mama wetu Jerusha na ndugu yangu Nyamoko na hawa viongozi wote.
Kisii hoye! Kisii hoye! Sikizeni bwana. Leo tumekuja hapa. Timu yetu ya Shabana waliniuliza ya kwamba wakitembea katika mechi zile wanashiriki, wanatembea kama watu wako chini kwa sababu basi yao ilikuwa chini. Wakaniambia niwanunulie basi. Leo iko basi hapa ya milioni 27. Kisii hoye! Kisii hoye! Shabana hoye! Na mimi naamini ya kwamba Shabana FC sasa itaanza kucheza, na kwa mapenzi ya Mungu tunataka Shabana FC ishinde ligi ya taifa letu la Kenya, na vile vile hawa vijana washiriki katika ile michezo inakuja mwaka ujao ya AFCON. Shabana hoye! Niwaulize watu wa Kisii, si hii kiwanja ndio kiwanja ya Shabana FC? Hii kiwanja hii. Sasa sikizeni, hii kiwanja mimi nimeamua ya kwamba hii kiwanja natengeneza upya hapa kuanzia kesho. Hapa tunaweka shilingi bilioni 1 kutengeneza kiwanja mpya ya Kisii ili vijana wa Shabana wawe na home stadium ambayo watatumia katika mchezo yao na waweze kushiriki na waweze kufaulu. Vijana hoye! Kisii hoye! Nasikiza, nimesema hii kiwanja ndani ya miezi 9 iwe imekamilika, hawa vijana wakuja waendelee na mchezo yao. Shabana hoye! Kisii hoye! Pia wameniuliza ya kwamba wakati kiwanja hii itakuwa inatengenezwa hawatakuwa na mahali ya kuchezea mpira na hawatakuwa na mahali popote wanaweza kuchezea. So wameniuliza, Bwana President, kwa hii miezi 9 sisi tutakaa namna gani? Mimi nimewaambia hawa vijana, mimi nitawapanga bwana, nitawapanga. Tunaelewana? Sasa wewe chair na team captain hapo, wakati hii kiwanja inatengenezwa, mimi nitawapatia milioni 20 muweze kujipanga mpaka hii kiwanja yenu ikuwe tayari. Shabana hoye! Shabana hoye! Kisii hoye! Basi mimi nataka niwaeleze, hii kiwanja tumetoa watu wale walikuwa pale, watu wa ASK, tumewapatia shamba kule kwingine, na mimi nataka nimshukuru huyu Governor Simba Paulo Arati kwa kushughulika mpaka leo tumesafirisha wale watu wa ASK, wamekubali kwenda kule kwingine, ndio hapa kiwanja hii na kiwanja ya ASK Show hapa nyuma tukutanishe, ndio tuweze kutengeneza uwanja wa kimataifa hapa Kisii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, mimi niko hapa kesho kutwa, mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa Hustler. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi, niko na barabara 8 mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa Kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam. Hey, naona kimeumana bwana. Wacha nimuite ndugu yangu Simba Paulo Arati atusalimie.
Haya. Haya. Kisii hoye! Kisii hoye! Abantu ba mintombi ya mole. Tigango ndarora karibisha ngo mugeni boronge kabisa ndora na mwamukaribishira. Tutamu katika ngondole. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini mwisho umefika. Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17, lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000 lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, umeongeza imefika 1 billion. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, karibu hii uwanja yote, na nataka kwamba kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii. Kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mita ulinipa
Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja mbili ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbili akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole mbili, tukae kwa vidole mbili. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje? Mheshimiwa, sio wewe peke yako, hata mimi nataka tamu yangu bwana. Kwa hivyo nashukuru. Mheshimiwa Rais, nimalizie nikutakie kila la heri ukiwa hapa. Na nauliza nyote msiondoke uwanjani. Nitafanya ni sawa sawa. Muko tayari? Muko tayari? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe ukiwa kule State Lodge ukisikia kelele ujue kwamba tunajipanga sisi hapa kwa shughuli yote. Tigangono onde tasoka kurwegeti nondega mno mugabano ino. Tuwanaine. Nirudishe kwa Mheshimiwa Rais.
Thank you very much. Si mmesikia vile Simba amesema? Ati tukiondoka nyinyi mfanye nini? Mkae area. Mimi nataka niwashukuru hawa viongozi jameni. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mbunge wa kutoka kule. Oh, niko hapa na Zahir Chanda. Wapi nduru ya Zahir Chanda jameni?
Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kisii, karibu sana Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha sana kwa sababu unatujengea stadium na unatuletea maendeleo. Sisi kama watu wa Kisii tunakukaribisha. Harambee! Lakini Mheshimiwa Gavana, wewe uko na madharau. Huyu gavana ako na madharau, ana madharau. Gavana amesema ati anaweza kupangana, atawezana na mimi? Atawezana? Kwa hivyo leo nitamwachia gavana apangane na watu, si ndio? Asante sana.